Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2026, juma la tatu, kipindi cha Kwaresima, mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 3 aya ya 25, aya 34 hadi aya ya 43. Karibuni sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 aya ya 21 hadi ya 35. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nimekusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe pia haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tafakari. Wapendwa ndugu zangu, tafakari hii katika kipindi hiki cha Kwaresma, somo la kwanza leo linalenga sala ya toba, huku Injili ikibeba dhima ya msamaha. Katika somo la kwanza, licha ya changamoto na tabu zote walizozipata Hanania, Mishaeli na Azaria, bado hawakusita au kuuacha uadilifu wao kwa Mungu. Huku wote watatu wakiwa katikati ya tanuri ya moto mkali, hawakuacha kumsifu na kumwimbia Mungu, ambapo mwenzao Azaria anakuwa shujaa kwa kusimama na kuomba msamaha kwa dhambi ya wana wa Israeli waliokuwa uhamishoni Babeli chini ya utawala dhalimu wa mfalme Nebukadneza. Azaria anakuwa mnyenyekevu, anakubali na anakiri makosa waliotenda dhidi ya agano lililowekwa kati ya wana wa Israeli na Mwenyezi Mungu. Wapendwa, licha ya kutetereka kwa maadili na heshima ya mali ikitukuzwa huku utu wa mwanadamu ukitwezwa, Azaria anatufundisha na kutukumbusha kuwa na moyo mnyofu wa sala sio wakati wa shida tu, bali hata katika nyakati zetu bora za mafanikio.
Hatuna budi kufanya sala ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Katika Injili, Mtume Petro anamuuliza Yesu juu ya msamaha na anapata majibu kwamba msamaha hauna kikomo au mwisho, bali twapaswa daima kusamehe. Yesu anatoa mfano wa mfalme mmoja aliyemsamehe mtumwa ambaye aliwiwa talanta 10,000, kisha yule mtumwa akakataa kumsamehe mjoli wake aliyemdai dinari 100 tu. Mfalme aliposikia kisa hiki alighadhibika na kumwadhibu mtumwa yule aliyekataa kumsamehe mwenzake. Yesu anatufundisha kwamba ndivyo ilivyo kwa Mungu, kwani tusiposamehe naye pia hatatusamehe, kwa kuwa msamaha watoka kwake bila gharama yoyote. Hivyo basi nasi twapaswa kuwasamehe wenzetu kwa moyo kama yeye anavyotusamehe makosa yetu. Wapendwa, msamaha wa Kikristo unafika hata kwa walio maadui wetu, kwani ni tendo la rehema linalofanana na upendo wa Mungu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2843. Kama vile Mtakatifu Stefano Shahidi alivyowasamehe na kuwaombea msamaha kwa Mungu wakati akiteswa na kuuawa kwa kupigwa mawe na watesi wake. Hivyo basi msamaha hauna idadi wala mipaka wala kipimo chochote, bali ni fadhila na tiba dhidi ya kinyongo, kwani huepusha madhara yatokanayo na kisasi, chuki na hasira au ghadhabu. Nasi katika maisha yetu hatuna budi kuuishi msamaha huu katika nyanja zote, iwe ni katika nyakati tukiwepo na jumuiya zetu au katika maisha yetu ya tafakari au na ya upweke. Katika tafakari ya kipindi hiki cha Kwaresma kutoka Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania namba 45 ukurasa wa 25 unaosema kuzingatia haki na kusamehe ni kutenda mema, unatusisitiza kwamba tusipokuwa tayari kusamehe waliotukosea, tunajifungia milango ya kupokea msamaha wa dhambi zetu kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi msamaha huleta umoja, maelewano na upendo baina yetu sisi wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Gasto Lucas Mboya kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.